الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana katika darsa yetu, katika kusoma sehemu ya mwisho ya aya ya 8 ya surati Taha, pindi Mwenyezi Mungu aliposema lahul asmaul husna, ni yake majina mazuri, tukasema kwamba suala la majina mazuri ya Mwenyezi Mungu si mujarradi tu wa namna yanavyoonekana, Ghaffaru, Rahimu, Rahmanu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyasifu kuwa ni majina mazuri, ambaye yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka kafikia hadi ya kuyaita kuwa ni mazuri, makusudiwa ya uzuri si uzuri wa dhahir, bali ni kwa sababu majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana uhusiano na maisha ya viumbe vyake, bali yana athar katika maisha ya viumbe vyake. Na ndio tukasema kwamba haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahimiza sana kwamba tunapochinja lazima tutaje jina lake, na wala tusile kile ambacho pindi kilipochinjwa jina lake halikutajwa. Ni kwa sababu hili jina la Mungu lina maana, si tu kuhalalisha, lakini kuna athar zinazoweza kupatikana kwa kule jina kutajwa au kutotajwa pindi mnyama yoyote yule anapochinjwa. Kwa hivyo, lau kama ningechukua kisu kikali na mnyama halali na nikamwelekeza kibla na nikamchinja, lakini sikutaja tu jina la Mwenyezi Mungu, hukumu ya mnyama yule ni haramu kuliwa. Kwa hivyo kuna siri katika haya majina ya Mwenyezi Mungu, na kule kutajwa tu kuna maana, kwa lugha nyingine kuna athari yake. Na ndipo jana tuliposema athari za hukumu za kisheria, hukumu za Mwenyezi Mungu kwamba fanya usifanye, ni atharun ilmiya, ni athari za kielimu, sio mujarradi wa athari tu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni almutakabbir, ameamua, kama wasemavyo baadhi, Anaweza kumkusanya mu'min na asiyekuwa mu'min akamuingiza motoni, kwa sababu la yusalu amma yaf'al. Hii ni kinyume na sifa ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni hakimun, ni mwenye hikma. Lakini vile vile tukaona riwaya mbalimbali hasa katika kutamka bismillah kwa jina la Allah, lile neno ismullah, kwamba ni kianzio cha kila jambo la kheri. Na hadithi ya Mtume iliyopokelewa katika pande mbili imeonesha kwamba ikiwa amali yoyote ile itaanzwa bila bismillah, bila jina la Mungu, italeta athari mbaya. Sawa sawa ni kitendo cha jimai anachokifanya mtu, kisha kwa kitendo kile akapatikana na mtoto. Sawa sawa ni chakula anachokula mtu, ni safari anayosafiri mtu. Amali yoyote ile itakayokosa jina la Mwenyezi Mungu itakosa baraka, itakosa tija nzuri. Riwaya imesema thamara, tija nzuri. Sasa leo tuliahidi, na hasa baada ya baadhi ya maswali ambayo miongoni mwa maswali yaliyoulizwa jana tutayajibu katika mazungumzo yetu ya leo. Kwa mfano, mwenzetu Mzee Hussein aliuliza kwamba kwa nini iwe ismu? Maanake si tunafahamu kwamba yeye ni Allah, lakini hili neno ismu kwa nini liwepo? Maanake ismu maana yake ni jina. Je, ilikuwa haitoshi tu kwamba ni Allah? Kwa nini iwe ni ismullah? Na hili neno ismu kwa nini lishiriki? Sasa haya vile vile tutayaona katika mazungumzo yetu ya leo. Tukitizama maana ya ismu kwa maulamai wa lugha, tutaeleza kwa namna ambayo asiyejua Kiarabu inshallah ataelewa. Neno ismu katika lugha ya Kiarabu, tukifasiri Kiswahili tutasema jina, lakini linatokana na nini? Shina au chimbuko la neno hili, mzizi wa neno hili. Katika lugha ya Kiarabu kuna madhehebu mbili kubwa za kilugha: madhehebu ya watu wa Basra na madhehebu ya watu wa Kufa. Watu wa Kufa ndio mashuhuri zaidi na wana mchango mkubwa zaidi katika lugha. Sasa hawa watu wa Basra, al-Basriyun, wao wanasema kwamba al-ismu minasumuu. Hili neno ismu linatokana na neno sumuu, na sumuu maana yake ni al-irtifau, ni kule kunyanyuka, kupanda, na ndipo utakapokwenda mpaka neno samaa. Kwa hivyo ndio chimbuko la neno ismu. Na hii ina maana kwamba anapoitwa mtu jina lake huwa linampandisha lile, linampa hadhi lile jina. Lakini al-Kufiyun, maulamai wa lugha wa Kufa, wao wanasema minasima. Asima kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni alama, alama. Kwa hivyo ninapomuita mtu Ali, Juma, Hussein, ni alama yake inayomtambulisha yeye pasina wengine. Kwa hivyo kama kuna idadi kubwa ya watu, nitakuwa kwa kumuita yeye nimemuainisha yeye pasina wengine. Kwa hivyo minasima, minal alama. Lakini baadhi ya ulamai wanasema tunaweza kuunganisha baina ya maneno haya yote mawili, kwamba jina ni alama kwa mtu na ndilo linalompa hadhi na kumnyanyua. Jina limeitwa kuwa ni jina ismun kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu ya sifa kuu mbili hizi, kwamba ni kitambulisho cha mtu, lakini lina nafasi ya kumnyanyua na kumkweza, kumpa hadhi fulani. Na ndio utaona kwa nini si vizuri kumpa mtu jina lisilokuwa zuri kwa mujibu wa Qur'ani, kwa sababu badala ya kumnyanyua litabeba sifa ya kumshusha, ambapo si tabia ya jina. Jina kazi yake ni kumwainisha na kumpa heshima na hadhi. Sasa jana tumezungumza kwa kirefu sana kusema kwamba jina la mtu lina athari kwa yule muhusika, na hivyo ndivyo tulivyoona katika riwaya mbalimbali. Lakini vitabu vya mambo ya malezi katika Uislamu vinapozungumza haki ya watoto kwa wazazi na haki za wazazi kwa watoto, moja ya haki za watoto kwa wazazi kwa mujibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni kumpa mtoto jina zuri. Katika haki za watoto kwa wazazi, mzazi anawajibika kumpa mwanae jina zuri. Hii ni haki ya mtoto kwa mzazi, na maana yake ni kuwa ikiwa mzazi atampa mwanae jina baya, atakuwa amemdhulumu mwanae. Ni dhulma kwa mtoto kupewa jina baya, bali ni haki kwa mtoto apewe jina zuri na mzazi wake. Na Mtume sallallahu alayhi wa ali, kama tulivyosema jana, kishatupa ishara ya aina ya majina mazuri ya kupewa watoto. Khairul asma'i ma humida wa ubida, bora ya majina ni yale yenye neno hamdi. Ma humida, kama tulivyosema, aitwe Ahmad, aitwe Muhammad, aitwe Humaid, Hamid, Mahmud na mfano wake. Lakini ubida yaanze kwa Abdu, Abdullahi, Abdul Halim, Abdul Karim. Haya Mtume kayataja. Riwaya nyingine imetaja majina ya mitume kwamba pia ni majina mazuri ya kuitwa mtoto. Kwa hivyo hii ni haki ya mtoto, na ni kwa sababu ina athari katika maisha ya mtoto. Imethibitika katika riwaya za upande wa ndugu zetu wa Kiahli Sunna kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ali alibadilisha masahaba wengi majina yao, kama ambavyo vile vile katika vitabu vya wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam kuna riwaya nyingi zinazothibitisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali alibadili majina ya baadhi ya sahaba, lakini zinaonesha vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifurahishwa vile vile na baadhi ya majina. Miongoni mwa mnaoyajua ni pale ambapo Hurr ibn Yazid ar-Riyahi alipoamua kuhama kambi ya Yazid ibn Muawiya kuhamia kambi ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Imam Hussein alisema, mama yako hakufanya makosa, hakusema uongo pindi alipokuita Hurr. Umekuwa mtu huru, una maamuzi huru. Sasa katika riwaya iliyokuwa katika kitabu cha Zadul Maadi cha Ibn Qayyim al-Jawziyya katika jamaa zetu, anaelezea baadhi ya majina ya masahaba yaliyobadilishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza anasimulia kwamba kuna mama mmoja akiitwa Barra.
Taban, Barra ni mwenye kutii, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua mcha Mungu. Sasa huyu kaitwa mcha Mungu Barra, Mtume alimuita Zainab. Lakini vile vile bwana mmoja akiitwa Huznun, akiitwa Huzuni, Mtume sallallahu alayhi wa alihi akabadilisha jina lake kuwa ni Sahlun, yani Sahali. Lakini vile vile katika riwaya inayopokelewa katika kitabu cha Muslim, vile vile Ibn Qayyim al-Jawziyya anakinukuu katika kitabu chake, ananukuu katika kitabu chake cha Zadul Maad, ni yule mama aliyekuwa akiitwa Asiya, yani mwenye kuasi. Mtume sallallahu alayhi wa ali alibadilisha jina lake na kumuita Jamila. Katika riwaya vile vile pamepokelewa kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na maswahaba zake na watu wengine. Akasimama bwana mmoja kutaka kumkamua mbuzi maziwa ili wanywe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi, riwaya inasema akamuuliza, masmuk, bwana wewe kwani unaitwa nani wewe? Bwana yule akasema, ismi Murratun, jina langu ni Murra. Murra maana yake ni kitu kichungu. Mtume akamwambia ijlis, kaa, usikamue wewe. Faqama akhar, akasimama mwingine. Faqal, Mtume akasema kumuuliza, masmuka, unaitwa nani wewe? Bwana yule akasema Harbun, naitwa Harbun. Harbun maana yake ni vita. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia ijlis, kaa. Akasimama mwingine vile vile, Mtume akamuuliza masmuk, jina lako ni nani? Riwaya inasema faqala Yaishu, jina langu Yaishu. Yaishu katika lugha ya Kiarabu ni ismun ala wazni alfi'li, anaiishi. Basi Mtume akamwambia ihlibha, wewe mkamue. Sasa hizi riwaya zote ukizisikiliza utagundua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa anafanya mambo yasiyokuwa na maana. Vyote hivi vilikuwa vina maana, bali ajabu zaidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sio tu alikuwa akibadilisha majina mabaya ya masahaba na kuwaita majina mazuri, bali alikuwa vile vile anaepuka kupita katika eneo lenye jina baya. Yani kuna mtaa una jina baya, kuna sehemu ina jina baya, Mtume pia alikuwa akiepuka kupita maeneo hayo. Riwaya inasema kwamba Mtume alipokuwa katika baadhi ya ghazawat, safari zile za kwenda katika jihadi, vita, riwaya inasema marra fi ba'dhi ghazawatihi baina jabalain, katika safari zake za vita alipita mahala baina ya milima miwili. Inaonesha kwamba Mtume hakuwahi kupita eneo hilo. Riwaya inasema fasaala anismaihima, akawauliza wale aliokuwa nao majina ya ile milima miwili. Faqila, akaambiwa wana Mtume, mmoja katika hii milima unaitwa Fadhihun, yani fedheha. Kisha wa pili unaitwa Mukhzi. Mukhzi yani yule mwenye kudhalilisha.
Riwaya inasema faadala anhuma, Mtume akabadilisha njia yake, hakupita eneo lile. Hii vile vile inaleta maana. Katika riwaya vile vile imepokelewa kwamba miongoni mwa masahaba kuna sahaba akiitwa Zaidul Khayli, Zaid mtoto wa farasi, manake khail ni farasi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia bwana huyu, bali wewe jina lako ni Zaid al-Khair, sio al-Khail. Lile neno al-Khail, farasi, lenye lamu mwisho, yeye akaibadilisha Bwana Mtume akaiweka ra, ikawa ni khairi. Bwana mwingine akiitwa Ghawi ibn Dhalim. Ghawi ni yule mpotoshaji, Ibn Dhalim mtoto wa Dhalim. Hili ni jina la mmoja katika masahaba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akamwambia, la bal anta Rashidun ibn Muqsit. Akayapindua kinyume chake, pale penye Ghawi akamuita ni Rashid, na pale penye Dhalim akamuita ni Muqsit, mwadilifu. Akambadilisha jina lake kwa namna hiyo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vile vile alipokuwa amekusudia kwa mara ya kwanza kuingia Maka, safari yake ya kwanza alipokusudia kuingia Maka, pakawepo na serikali ya watu wa Maka, pakawepo na mazungumzo, wanatumwa wajumbe kuwakilisha mazungumzo kwamba mtume asiingie. Sasa katika ule mjadala na kutumiana wajumbe, Makureshi walimtuma bwana mmoja anaitwa Suhail ibn Amru. Suhail ibn Amru. Bwana yule alipokuja mpaka kufika kwa mtume, akija na ujumbe wa Makureishi kuzungumza na bwana mtume, mtume aliwaambia wale masahaba, kwa kuwa anayekuja ni Suhail, mtume alisema hivi, sahula al-amru insha Allah, hili jambo litakuwa jepesi insha Allah. Kwa sababu maana ya Suhail minasahli, kitu sahali ni kitu chepesi. Suhail ni tasghiri yake. Kwa hivyo kwa yule bwana kutangulizwa katika mazungumzo, mtume alisema sahula al-amru insha Allah, hili jambo insha Allah litakuwa sahali. Hii ina maana kwamba mtume alikuwa akizingatia kuwa majina yana athar kwa wale walioitwa majina hayo. Lakini vile vile jana tulizungumza hili, leo tutalisomea riwaya ambayo iko katika Uyunul Akhbar. Riwaya hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi inatoka kwa Musa ibn Jaafar as-Sadiq an abihi Muhammad al-Baqir an jaddihi Ali Zain al-Abidin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Bwana Mtume amesema, ma min maidatin wudi'at, hakuna chakula kitakachowekwa katika eneo la kulia, chakula chochote kile kitakachowekwa. Fahadhara alaiha man ismuhu Muhammad au Ahmad, akahudhuria katika kula kile chakula anayeitwa Muhammad yoyote yule au anaitwa Ahmad, akawa ni miongoni mwa waliohudhuria kula kile chakula. Illa quddisa dhalika almanzilu fi kulli yawmin marratayn, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitukuza na kuipa heshima na kuitakasa nyumba ile kila siku mara mbili. Allah salli ala, kwa sababu tu ya kwamba katika mlo ule, chakula kile, kahudhuria mtu anaitwa Muhammad au anaitwa Ahmad. Kwa hivyo watatia baraka katika ile nyumba. Sasa kutokana na swali lililoulizwa jana, neno ismu, kwanza tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni Allah, na mkitizama neno Allah linatofautiana na majina mengine yote ya Mwenyezi Mungu. Ukisema Ghaffaru, ukisema Al-Malik, ukisema Ar-Razzaq, hizi sifa, kwa sababu baadhi ya maulama wamesema majina ya Mwenyezi Mungu ni sifa zake. Haya majina yanabeba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hizo sifa za Mwenyezi Mungu katika majina yake zinafaa kuwepo kwa binadamu, zinawezekana kuwepo kwa binadamu. Yani wewe unaweza ukawa ni msamehevu, unaweza ukawa unaruzuku, na hii kwa lafzi ya Qur'ani, wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum waruzukuni. Mwenyezi Mungu anasema wakihudhuria katika mgao wa mirathi, ulul qurba, watu wa karibu wasiostahiki kupewa mirathi, lakini wamehudhuria, maskini, mayatima wamehudhuria, mtawaambia tu amstahiki, wapeni japo chochote, farzuquhum. Na lafdhi iliyotumika ni waruzukuni. Kwa maana hiyo maulamai wakasema inawezekana mtu akaitwa kwamba kamruzuku mwenzake. Kwa hivyo haya majina mengine ni sifa za Mungu ambazo binadamu anaweza kuwa nazo. Hata sifa ya kuwa ni almutakabbir, japo imekatazwa na hadithul qudsi inasema alkibriyau ridai, kwamba kibri ni vazi langu, halifai kuwepo kwa binadamu au kiumbe chochote. Lakini je, inawezekana mtu akawa na kibri au haiwezekani? Inawezekana. Kwa hivyo haya majina ya Mwenyezi Mungu mengine yanabeba sifa ambazo binadamu anaweza kuwa nazo, illa Allah. Hili jina haliwezi kuthibiti kwa kiumbe kingine chochote illa Allah. Hilo ni la kwanza. Kwa hivyo neno Allah ni la yeye peke yake Mwenyezi Mungu, na haliwezi kuwepo kwa kiumbe kingine au kiumbe chochote kile ila kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile haya majina mengine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanafaa kuwa katika lugha ni sifa na ni mausufi, yani yenyewe kusifu au kusifiwa. Lakini neno Allah haliwi illa mausufu, chenye kusifiwa. Hili jina Allah. La tatu, hili jina Allah ndio jina pekee linalokusanya majina mengine yote ndani yake. Yani ukisema Allah umekusudia Ar-Razzaq, Al-Maliku, Al-Quddus, Al-Qayyum, majina yote ya Mungu yanaingia chini ya Allah. Kwa hivyo baadhi ya ulamai wamefikia mahala pa kusema hili ndio al-ismul a'zam, ndio jina kubwa la Mungu, kwa sababu linaingiza majina mengine yote na ndio kitambulisho kikubwa cha dhati ya Mwenyezi Mungu. Allah ndio kitambulisho kikubwa cha dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suali la jana ni kwamba kwa nini iwe ni ismullah? Labda hapa tusikilizane kidogo, kwa sababu swali hili liliulizwa jana. Ukiitizama Qur'ani katika baadhi ya aya zake utaona Pamenasibishwa na jina Allah na maneno matatu, na maneno hayo hayo yakanasibishwa jina Ismullah. Kuna neno tabarak. Tabarak maana yake ni ametukuka, neno la kwanza. Kuna neno la pili sabbaha au yusabbih, ni kule kumsabihi Mwenyezi Mungu, maana yake kumtakasa, kutukuka, kutakasa. Kisha neno la tatu ni udhkur, mtaje, taja, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah mbora wa wenye kuumba. Ametukuka Allah. Kwa hivyo aliyetukuka ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema tabaraka ismu rabbik dhil jalali wal ikram, limetukuka ismu rabbik, jina la Mola wako mlezi. Kwa hivyo hapa kuna vitu viwili, kuna kutukuka Allah na kuna kutukuka jina la Mola wako mlezi. Tabaraka ismu rabbik, limetukuka jina la Mola wako mlezi. Hii ni kwa upande wa kutukuka, tabarak. Kwa upande wa kusabih, kutakasa, maanake maana ya tasbihi unaposema subhanallah, maanake unamtakasa Mwenyezi Mungu, unamtakasa na shirki, kwamba hana mshirika, hana msaidizi, hana viungo, hana viwiliwili. Ndiyo maana ya subhanallah. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, yusabbihu lillahi, sabbaha lillah, vinamsabbih Allah, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tunazungumza kuhusu kumsabbih Allah Mwenyezi Mungu. Lakini aya nyingine inasema sabbihisma rabbik, sabbihisma rabbik, lisabbih jina la Mola wako mlezi. Kwa hivyo kuna kumsabihi Mwenyezi Mungu na kuna kusabihi nini? Jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno la tatu, wadhkur, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi ambao mmeamini mtajeni Mwenyezi Mungu, mtajeni Allah. Anayetajwa hapa, anayetakiwa kutajwa hapa ni Allah, Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile anasema wadhkur isma rabbik, na litaje jina la Mola wako mlezi. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Na hili ndio swali la jana, kwa nini iwe ismu? Kwa hivyo kuna aya zinazoonyesha kwamba kinachotakiwa kwa Muislamu ni kumsabihi Allah, na kuna aya zinazoonyesha ni kusabihi jina la Allah, kulitaja jina la Allah, kulitukuza jina la Allah. Hapa ndipo tunapoweza kuelewa tofauti ya aqida ya Ahlul Bait na aqida isiyokuwa ya Ahlul Bait, kwa sababu mmoja katika maulamai wanaojiita kwamba ni as-salafiyin, yeye anasema ikiwa jina la Mungu tumeambiwa tulisabihi, vipi Mungu mwenyewe? Itakuwaje yeye Mungu mwenyewe? Maneno haya hawezi kusema mtu mwenye aqida ya Ahlul Bait, kwa Kwamba madhali Mungu katutaka tusabih jina lake, basi kumsabih yeye itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ukisema hivyo maana yake utakuwa umetofautisha baina ya jina la Mungu na Mungu, ili hali ismullahi hiya ainu dhatullahi, yani Mungu kuwa ni Ar-Razzaq si kitu cha pili katika Mungu. Mungu kuwa ni alimu, mwenye elimu, si kitu cha pili katika Mungu, bali ni kitu katika dhati yake. Na ndiyo maana tunasoma sisi tauhidu dhati na tauhidu as-sifati. Tukija katika tauhidi ya sifa tunasema sifatullahi hiya ainu dhatihi, zile sifa za Mungu ndiyo dhati yake mwenyewe. Kwa hivyo hapa ndiyo kuna jawabu kwamba ismu rabbik ndiyo jina la Mungu mwenyewe na ndiyo Mungu mwenyewe, ndiyo dhati yake, kwa sababu hakuna tofauti baina ya ile sifa ya Mungu na Mungu. Lakini kwa nini bwana yule akasema kwamba ikiwa kusabihi jina la Mungu kumeamrishwa hivyo, vipi kumsabihi Mungu mwenyewe? Ni kwa sababu ya tatizo la tajisimi, lile tatizo la kwamba kuna Mungu na kuna vinavyomuhusu Mungu katika Mungu. Mungu hana vinavyojikusanya vikamtengeneza Mungu, waliyadhu billah. Ndio tulisema siku moja kwamba ukisema kwamba nimekutana na mtu hana kichwa wala hana miguu wala hana mikono hana tumbo, basi wewe hujakutana na binadamu wewe. Kwamba binadamu yule uliyokutana naye hana kichwa, hana shingo, hana mikono, hana miguu, hana tumbo, atakuwa binadamu? Kwa hivyo maana ya binadamu ni mkusanyiko wa hivi. Hilo halijiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aqida ya Ahlul Bait. Kwa hivyo majibu ni kwamba sabbihisma rabbikal a'la, lisabbihi jina la Mola wako mlezi aliyetukuka, ni kwa sababu ismu rabbika ainu rabbik, lile jina la Mola wako ndiyo dhati ya Mola wako. Hakuna kudra ya Mungu kisha na Mungu pembeni, hakuna ilmu ya Mungu kisha na Mungu pembeni, bali vyote vimo katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika riwaya zilizopokelewa kwa wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait inasema hivi: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, albaytu alladhi yudhkaru fihi ismullah, nyumba yoyote ile ambayo panatajwa ndani yake jina la Allah, yudhkaru fihi ismullah, panatajwa jina la Mungu, imma ni Allah, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, panatajwa jina la Allah, yattasi'u ala ahlihi, ile nyumba itakuwa na wasaa kwa watu wake, haitokuwa na dhiki, haitokuwa na matatizo. Wayaqillu sharruhu, na shari yake itakuwa ni chache. Wayakthuru khairuhu, na khairi yake itakuwa ni nyingi. Walbaitu alladhi la yudhkaru fihi ismullah, na nyumba ambayo hapatamki, hapatajwi ndani yake jina la Allah, yadhiqu ala ahlihi, itakuwa na dhiki kwa watu wake. Wayakthuru sharruhu, na shari yake itakuwa ni nyingi. Wayaqillu khairuhu, na khairi yake itakuwa ni chache. Hii ni katika hadithi zinazopokelewa kwa ndugu zetu. Kwa hivyo mpaka hapa tumeona kwamba jina si mujarradi wa jina, lina athar. Kama ni jina la Mungu, Kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaathirika nalo kwa namna moja au nyingine. Ndio tukasema ukisema Ghaffaru unachokonoa sifa ya maghfira, Razzaqu ya rizqi na sifa nyingine nyingi. Na Bismillahir Rahmanir Rahim kama tulivyoona jana, Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Haya ni maneno yaliyopokelewa, riwaya inayopokelewa kupitia kwa khalifa watatu Uthman bin Affan, lakini ni riwaya ambayo iko katika aqwali za Ahlul Bait vile vile, kwamba maneno haya akiyasema mtu hapatwi na madhara. Akiyasema asubuhi ataepuka na shari za siku ile, akiyasema jioni ataepuka na shari za usiku. Mara nyingi tunayazungumza mambo haya yanakuwa kama masimulizi tu ambayo hayana maana, lakini tumesema ni katika malakuti. Malakuti maana yake ni ulimwengu wa kiroho ambao atakayesafiri kufikia ulimwengu ule anajua siri ya haya. Na hapa nitawapeni kisa cha kweli. Kisa hiki anakisimulia As-Sayyid Adil Al-Alawi, yeye kakisikia kwa almarhum Ayatullah Al-Khoei, na Al-Khoei alihadithiwa na bwana mmoja anaitwa Sheikh Ahmad. Sasa huyu Sheikh Ahmad ni nani? Sheikh Ahmad alikuwa na mwenzake anaitwa Sheikh Muhammad. Hawa wawili walikuwa kama wahudumu katika nyumba ya marji mkubwa akifahamika kwa jina Al-Mirza Ash-Shirazi katika Iraq. Al-Mirza Ash-Shirazi. Sasa hawa walikuwa ni wahudumu kwa yule marji Sheikh Muhammad na Sheikh Ahmad. Sheikh Ahmad ndio amemsimulia Al-Khoei, na huyu Sayyid Adil Al-Alawi amemsikia Sayyid Al-Khoei akisimulia kwamba alipokufa Mirza Ash-Shirazi Al-Marji Al-Kabir, huyu bwana Sheikh Muhammad alipata na majonzi sana na akawa na mawazo sana katika maisha yake, huzni, mawazo, hamu, gham. Akafikia mahala akawa amejitenga hata na jamii, anaishi peke yake, ana huzuni ya muda mrefu, hana raha katika maisha. Siku moja katika toka toka yake likamsibu jambo. Hilo jambo lilomsibu akasimulia kwa mwenzake Sheikh Ahmad. Huyo Sheikh Ahmad ndiye akapeleka taarifa hii na masimulizi hayo kwa Sayyid Al-Khoei. Na kisa kilikuwa vipi? Kwamba alipomtembelea nyumbani kwake, huyu bwana Sheikh Muhammad anamtembelea mwenzake nyumbani kwake, akashangazwa bwana yule amechukua taa kama hizi chemli za kwetu, akaizamisha kwenye birika la maji, ikajaa maji, kisha akawasha, ikawa imewaka. Yeye ni maisha yake ya kawaida, kishazoea hali hiyo. Sasa yule bwana akashangaa, akamwambia, vipi, imekuwaje maji haya yakafanya kazi ya mafuta? Akamchokonoa bwana mpaka akamtamkia, akamwambia, mimi tangu amekufa Sayyid Mirza Ash-Shirazi nilijitenga, nikawa na halwa, nikawa na huzuni, basi mimi nikajitenga, nikawa nafanya ibada zangu, lakini huzuni kila siku na sina raha na maisha. Siku moja katika toka toka yangu nikakutana na kijana. Yule kijana akakaa karibu na mimi akanambia, inaonyesha kama huna raha wewe, huna furaha. Basi akaanza kunizungumzisha, ananisimulia mambo kadhaa wa kadhaa, nikahisi faraja fulani kutokana na mazungumzo yake, na mimi nikavutiwa naye. Siku ya pili pia akaja. Kila ninapokaa na yeye kwa mazungumzo yake napata faraja fulani. Sasa siku ya pili Amezungumza na mimi muda mrefu sana, lakini akagundua kwamba anazungumza na mimi lakini mimi sipo. Akaniuliza, vipi Sheikh Muhammad, naona kama haupo, una jambo gani la kukera? Anasema nikamwambia kwamba tayari kiza kimeanza kuingia na mimi ninakumbuka kwamba taa yangu haina mafuta kule nyumbani. Kwa hivyo hivi unazungumza na mimi, akili yangu ishahama kwamba nitapata wapi mafuta jioni hii na kiza kishaingia. Kijana yule anasema akaniambia hivi, mimi muda wote huu nakusimulia fadhila za bismillahi, wewe unaniambia habari ya mafuta. Muda wote huu nazungumza fadhila za bismillah, wewe unanisimulia kuhusu mafuta kwamba hakuna. Nenda katie maji useme bismillah. Basi nikaondoka nikaenda nyumbani na nikatia maji, na kweli nilipowasha ikawaka. Yakawa ni maisha yangu hayo, kwamba naweka maji na washa. Allahumma. Sasa mtu anaweza akaona ni asatirul awwalin, ni ngano, lakini hii ndiyo siri ya malakuti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama nafasi ya bismillah katika dua zetu. Ile dua ya athulatha tunasoma hivi: bismillahi khairul asma'i, kwamba bismillah ni bora ya majina. Bismillahi rabbil ardhi was samai, kwamba bismillahi ndio rabbil ardhi. Ndio hayo tunayosema kwamba hakuna tofauti na jina la Mungu na Mungu mwenyewe, kwa sababu dua hizi ni maneno ya maimamu, ni hadithi. Bismillahi ni rabbil ardhi was samai, kwamba ile bismillahi ni Mola mlezi wa mbingu wa ardhi na mbingu. Kisha tunasoma dua astadfi'u kulla makruhin awwaluhu sakhatuhu. Kwa bismillahi na yasukuma na kuyaepusha makuruhi yoyote yale, lolote lenye kudhuru na lisukuma na kuliondosha. Wa astajlibu kulla mahbubin awwaluhu ridha, na kupitia bismillahi naweza kuleta kila lenye kupendeza ambalo mwanzo wake ni ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na riwaya nyingine nyingi ambazo tunaweza kuzisoma taban kwa pande zote za Waislamu kuhusu masala ya nafasi ya bismillah. Nilichokisoma mwanzoni hapa ni riwaya iliyopokelewa na Uthman ibn Affan kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba bwana Mtume amesema, mtu yoyote atakayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, mtu huyu hatopatwa na madhara yoyote. Bali hii ni ruqya, ni katika hifadhi na ponyo aliyoelezea bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Riwaya ya Ahlul Bait inaelezea moja katika ruqya kupitia bismillah, inasema hivi: mtu yoyote yule atakayesema maneno haya ataepushwa na shari ya siku, yeye, familia yake na wale wote waliokuwa karibu na yeye. Atakayesema bismillahir rahmanir rahim, bismillahi khairil asma'i, bismillahi rabbil ardi was samai, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi sammun wala da'un. Katika riwaya hii inasema bismillahi ambaye pamoja na jina lake, kulitaja jina lake, sumu haiwezi kudhuru wala maradhi hayawezi kudhuru. Sammun wala da'un. Bismillahi asbahtu wa ala Allahi tawakkaltu, bismillahi ala qalbi wa nafsi, bismillahi ala ahli wa mali, Bismillahi ala ma atani rabbi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Na kuendelea, dua ni ndefu. Kwa hivyo ndugu zangu, hii bismillah tuliokuwa nayo kila siku ni kubwa kuliko tunavyoidhania. Matumizi yetu tu ni matumizi punguani, kwa sababu hatujajua adhama ya bismillah. Taban, kama tulivyosema, ni pale mtu tu atakapokuwa ameshiba imani anaelewa nini maana ya maneno haya. Kwa hivyo tutamke katika kula, tutamke kila tunapotaka kufanya jambo lolote la kheri, kwa sababu ni kinga. Napenda nimalizie mazungumzo yetu ya leo kwa moja katika riwaya za Ahlul Bait, alafu tufunge darasa insha Allah. Katika imani ya Kiislamu ambayo imo katika jamii zetu vile vile, taban katika utamaduni wetu sisi, tuseme kama Waafrika, kama Waswahili, tunaamini kwamba jina vile vile linaweza likanufaisha au kudhuru kwa yule anayeitwa. Hii imo katika utamaduni wetu, na wazee wetu wana utamaduni kwamba ikiwa mtoto amefikia mahala haishi kulia na kila akipimwa haonekani maradhi, wanasema hili jina silo, wanambadilisha jina. Pengine utamaduni huu una asli katika dini, si utamaduni wa kubuni tu, pengine una asli. Lakini katika utamaduni wetu sisi Waswahili wa Afrika tunaamini kwamba jicho linaweza kudhuru, na hivi ndivyo ilivyokuwa katika riwaya za Ahlul Bait na katika Uislamu inakubalika, na ni jambo takriban lina ijmaa. Katika ruqya, kinga au tiba za athari ya jicho pia ni bismillah. Riwaya inasema ukishapatwa na tatizo lile au ukitaka kujikinga na tatizo la kijicho kama wanavyosema Waswahili, sema hivi: bismillahi yubrika, kwa jina la Mwenyezi Mungu litakuponya. Wa min kulli da'in yushfika, na kutokana na maradhi, kila maradhi litakuponya. Wa min sharri hasidin idha hasada, wa sharri kulli dhi ainin, na shari ya mwenye husda anapohusudi, na kila mwenye kijicho. Kwa hiyo bismillah pia ni kinga kwa madhara yoyote yale ambayo yanaweza kupatikana kwa mtu ambaye anaweza kukudhuru kutokana na jicho lake. Naona tukomee hapa katika mazungumzo yetu ya leo. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya maswali, kwa yule aliyeuliza jana tukamjibu, lakini tuliahidi kuhakikisha zaidi kuhusu mwanamke kuchinja.
Subscribe, like na comment.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟